Sasa watu wengine wakawa wanasema kwamba huyu askofu anaipinga serikali, si unajua alikuwa na Lissu kwenye mikutano ile na nini na nini. Bali niwaambie, hii Chadema hii hapa Bavicha, mimi kwangu ni pulpit, mimi kwangu ni jukwaa. Ninyi mkikata tamaa jukwaa lolote, mimi nitasimama kutetea haki. Yaani ni jukwaa lililoandaliwa. Msipoandaa mimi nitaenda barabarani, nitatetea haki. Kwani kipindi kile nawekwa ndani nilikuwa na Chadema na nani? Si nilikuwa peke yangu. Kwa hiyo Chadema mkiandaa kwa ajili ya haki nitakuja. CCM akiandaa nitaenda. Wawe tayari niwaseme pale pale wakinisikiliza. Ndio shida hiyo. Kwa hiyo wapeni taarifa hao watu kwamba askofu anashukuru kwa niaba ya viongozi wengine. Sasa watu wanaongea kuhusu tume huru, wanadai kuna mambo kadha wa kadha, lakini alihitimisha kwa kusema haya: tunatoa wito kwa serikali ya CCM inayoongozwa na Rais Samia Hassan katika miaka hii 60 ya Tanganyika, ya uhuru wa Tanganyika, Freeman Mbowe na viongozi wengine wa vyama vya upinzani wale ambao wamefungwa kisiasa, ni mahabusu wa kisiasa, waachiliwe huru. Ni aibu kwa nchi hii kumshikilia hivi mtu ambaye baba yake alipambana, amelipa fedha kwa ajili ya kudai nchi hii, afu hajalipua nchi. Alafu watu wengine ambao hata hawakushiriki, hata babu zao hawako katika historia ya mapambano, ndio wanaongoza kumtesa mtu ambaye alisimamia mapambano ya nchi hii. Wengine hebu kapekue madaftari yale, yaani utakuta hata ndururu ya kuchangia safari za mapambano ya Rais Nyerere hawapo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali, kwa Rais Samia kumwachia huru Freeman Mbowe. Sasa hapo watu wanasema askofu naingilia mahakama. Nisikilizeni, waliopeleka mashtaka si ni mwendesha mashtaka wa serikali? Si ni serikali? Wanaweza kuamua kuondoa kesi, ni hao hao. Anaweza akatoa maelekezo kwa DPP kuondoa kesi mahakamani. Kwani mahakama yaingiliwa namna gani hapo? Rais atoe maelekezo kwa DPP aliyemteua aondoe mashtaka ya Mbowe mahakamani, period. Tunatoa wito kwa serikali ya CCM inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan waachilie uhuru wa mikutano ya kisiasa ya hadhara. Ni kinyume cha katiba, ni kufinya haki, ni udikteta kuzuia watu wengine wasitoe maoni yao katika nchi yao. Ni aibu, ni aibu kubwa Wajerumani, Waingereza, Wataliano, Wafaransa watusemee sisi kwamba kuna ukandamizaji. By the way, mimi nimeishi katika Uingereza zaidi yapata miaka 5. Wale watu vile vitu waliachana navyo muda mrefu sana. Mambo ya kufinya uhuru wa mtu ni aibu. Yaani tumebaki tu sisi hapa Tanzania na Afrika Mashariki na baadhi ya watu wachache. Kwa hiyo tunatoa wito katika hii miaka 61, tunaingia sasa 61, uhuru wa Tanganyika. TANU ilikuwa inafanya mikutano ya hadhara, hakukuwa na kipingamizi cha namna yoyote. Kwa hiyo waache uhuru, waachie uhuru wa namna hiyo. Lakini na ninyi, Mheshimiwa Mnyika, fanyeni mikutano, fanyeni.
Mikutano waweke yote ndani. Habari ya tume huru ya katiba, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya, serikali ya CCM iwape uhuru wa watu kuongea na kujadili, lakini pia itoe rasilimali za watu wanaojadili mikutano hiyo, kwa sababu hiyo sio ya chama chochote. Yeyote ambaye anataka kuelimisha aende kuomba fedha Ikulu pale, apewe ruzuku ya kuongoza mikutano na elimu ya katiba mpya ya tume huru. Sasa hii inakuwa kama si ni mali ya chama fulani. Tunaitaka serikali iruhusu rasilimali zake zitumike na taasisi zozote ambazo zinatoa elimu kuhusu tume huru ya uchaguzi na kuhusu katiba mpya. Haya wasipoyafuata na wakatumia nguvu kunyamazisha watu wanaodai tume huru na katiba mpya na uhuru wa nchi hii, kibunga Jobo kitawakumba. Hakuna atakaye baki salama. Yeyote atakayefikia hatua hiyo ya kudhulumu watu, kunyanyasa watu, kuweka ndani watu, akifikia hatua kama hiyo, ipo siku, muda si mrefu, kimbunga Jobo kitamkumba. Naomba nihitimishe kwa sala. Ukiamini useme amina. Mungu wetu, tunakushukuru kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika. Mungu wetu, tunakushukuru kwamba pamoja na mambo yote haya umetuweka kuwa hai. Tunakushukuru kwamba umeamuru serikali na nchi ziwepo, na ya kwamba mtu yoyote anayetawala kwa haki utampa heshima na kumpa kibali kwa watu. Anayefinya uhuru wa watu na kuonea watu utamnyima kibali. Wakafedheheshwe wale wote ambao wananyima uhuru wa watu. Wakafedheheshwe wale wote ambao wanatumia vibaya kodi za nchi kwa ajili ya kutesa watu. Wakafedheheshwe wale wote ambao wanaua watu kwa njia sirisiri ili kupunguza sauti zao. Mungu wetu, asante, tunamweka Mbowe mikononi mwako, tunaomba ukampe uhuru kama jina lake lilivyokuwa uhuru. Lakini pia tunaweka nchi mikononi mwako, tunawaweka mikononi mwako viongozi wa nchi, hasa rais wa nchi hii, ajue kwamba nchi hii ni ya Watanzania, akasimamie masilahi ya Watanzania. Ajue akisimamia masilahi ya Watanzania ataongoza kwa amani, lakini akiogopa kusimamia masilahi ya Watanzania, akasimamia masilahi ya kikundi, hatapata amani kamwe katika utawala wake. Mungu, tunaomba apate amani, ukaugeuze moyo wake, ukaulainishe moyo wake, na wale wote ambao watampinga kwa sababu anasimamia haki wakafedheheshwe wao katika jina la Yesu, amen.
Asante, asante. Naona asante, asante sana Baba Askofu, kwa kweli tukushukuru sana. Naomba tumpigie makofi mazito sana Baba Askofu tafadhali.